Kuamkia Wednesday tarehe 6 saa 8 tulikuwa tumelala na tulikuwa na soja pale nje, na umati wa vijana wakakuja zaidi ya vijana 30 na kitu, na wakaja wakavamia, wakawa kama wanakimbiza soja, soja naye akakimbilia mpaka upstairs. Sasa na sisi tulikuwa tunajua, lakini tulisikia kwa mshindo wa kugonga gate. Tukaamka, nikaamka nikapata vijana wangu hata wameamka wamesimama pale wanashangaa, wanashindwa ni what happened, na ni watu kumenyamaza na ni saa 8. Kuchungulia hivi hata nao walikuwa wanachungulia, wakasema ni kina nani wameamka hao, wakasikia wanasema ni mama na watoto wake. Hivyo tu walikuwa wanaendelea na wajali, walikuwa wamebeba silaha kali kabisa, na nikaona hata geti moja imeangushwa na wameiweka kule nje, nikapata tena ingine wanaiangusha. Nikaona wameanza kuvamia church, hiyo fence ya church, na wengine wanataka wakuje huku. Nikaona hapa si kunyamazia. Nikachukua simu nikapanda stairs nikipiga nduru, nikapiga mpaka nduru nikiwa huko juu. Vile nipiga nduru nikaitana nikisema tumevamiwa na watoto tunauawa. Na vile walisikia hivyo hata walikuwa wanaturusha na mawe, wakasema kwa nini ninapiga nduru. Na vile walisikia hivyo na wakapata kutawanyika na wakabeba hizo geti zote wakaenda nazo. Hata leo hii unapata ya kwamba tuko tu wazi, tulilala wazi na hatujui next what will happen, na tuko kabisa, security imekuwa sasa iko. Hata kama tumeweka security, wanasema ya kwamba security haiwezi kuwazuia, na nisikia hata kwa masikio yangu akisema ya kwamba wanaweza rudi tena anytime.
Na tumekuwa hapa more than 22 years or 23, na tumekuwa hapa tukihubiri na tumefikia mioyo mingi, like more than a thousand, lakini kwa wakati huu tumekuwa tukiwa tunakuwa threatened na hawa land grabbers, na wamekuwa wakisumbua, wamekuwa wakitubomolea. Lakini yenye imesumbua moyo sana ni yenye imefanyika juzi Wednesday asubuhi kitu 2 a.m. na nikawa nimepigiwa simu na mmoja mwenye anakaa hapa, na nikaweza kuja na nikakuta wameng'oa gate ya kanisa. Sasa hapa hata tuko wazi, kuko wazi, na wakibomoa ingine walikuwa wanataka kubeba, askari wakaja na tukaweza kuandikisha statement, na ninagojea response yao, na ninaomba kwa sababu hata saa hii walisema watarudi na hatuna gate. Ninaomba all the security or all the authority in Embakasi South. Najua mnaponiona siku ya leo mnajua nimekuja kwa ofisi zenu. Muendelee kutusaidia, muendelee kusimama nasi. Mkubwa CS wa security, Murkomen na rais wetu President Ruto, mkaweze kuingilia upande huu. Ni kwa sababu tuliweza kununua na tumekuwa hapa for all those years, na kuanzia last year ndio wameanza kusumbua sana, na hata sijui jioni kutakuwa namna gani. In fact sijui hiyo, sijui ya kwamba kutakuwa aje, kuko wazi. Na tumekuwa tukitumia pesa wakati kumebomolewa kutengeneza, na hata saa hii inatupasa turudishe hiyo gate kwa sababu walikimbia na walikuja na wakakimbia na hiyo gate. Sijawahi nyang'anya mtu kitu, sijawahi haribia mtu kitu, na hiyo ndio nakuta ninasimamia. Wewe ikifika wakati kama huo, umetumwa hapa, umekula pesa, umekuja umefanya maovu, ujue unapanda mabaya mpaka kwa wajukuu wako. Wacha upanda mazuri, mimi niendelee kupanda mazuri ninapohubiri hapa. Hapa nilikuja kwa sababu ya Injili. The value kutoka wakati tuliweza kuja mahali hapa mpaka saa hii, it is almost zaidi ya 50 million. Na tafadhali.
Ni nyinyi serikali mulinde mali yetu na mtulinde. Wakati wamekuja kulikuwa na watu wako hapa ndani na wangefanya madhara. Nimeongea kwa sababu I don't know what they are planning, that anything happens here. Mimi nimeongea ya kwamba we are at danger, you come and rescue us.
Yeah, kwa majina naitwa Bishop Gabriel Kang'ethe Muchoki. Mimi ndi nahudumu na kanisa inaitwa Mountain Movers and Restoration Ministries. Na niseme by the grace of God I'm the chairman of Kamulu Pastors Fellowship. Hao watu wamesumbua huyu bishop, na sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, na ndiposa tunataka tuseme hili jambo sio nzuri, na kama mwili wa Kristo tumesema ya kwamba enough is enough. Hatutaruhusu haya maneno yaendelee hivi, na yule mtu ako behind hii maneno, tafadhali mahali pale huko, tunataka usikie hii sauti. Leo tumekukanya, na tafadhali mwachane na hii kanisa. Kama mtu alinunua shamba ya kanisa, mbona mnakuja tena mnataka kugrab shamba yake na mnataka kuchukua mali ya Mungu? Na hii ni mali ya Mungu. Tumewakanusha mahali pale mpo, mwachane na hii kanisa kuanzia leo. Na ni onyo kali, wakati unaguza mmoja wetu, ujue unatuguza sisi wote kama mwili wa Kristo. Na usifikirie ni hapa tu, hata Kenya yote mzima unaguza mwili wa Kristo. Tuko nyuma ya bishop na hatutakubali bishop aendelee kufinyilika. Kwa hivyo mkae mkijua ya kwamba sasa tumeamua na tumeamka na tuko pamoja na bishop mpaka mwisho wa hii maneno.
Majina yangu ni Mchungaji Martha Kiambuthi, na akiwa mjane, neno la Mungu linasema mtetezi wa wajane ni Mungu, na hatungetaka wewe ambaye unapigana upigane vita na Mungu. Kama ako hapa kwa haki yake, kuna documents ambazo zinaonyesha ya kwamba alipata hii shamba kihalali, na kama sio kihalali, kuna sheria ambayo hufanya kazi, na basi sheria ifuatwe. Lakini sio kwamba kuna watu wanatafutwa watumie sheria vibaya, waanze kuleta uoga, kuthreaten. Hiyo hatuwezi simama nalo kamwe. Hatuwezi ungana kwa jambo kama lile. We have the law ambayo huwa inasimamia Wakenya wote, awe mtu ako chini ama ako juu. Hatujui mwenye anapigana kupata hii shamba ni nani na ako na nguvu inakaa namna gani, lakini ile jambo lipo ni ya kwamba kuna sheria ambayo hutatua mambo yote. Sina basi ufuate sheria ama mfuate sheria.